Na ni very unfortunate spika mkubwa wa bunge kama hii ya Jacaranda ati anasimama mbele ya kamera anasema ati Wakikuyu waliitisha mchele.
Watu wamechoka. Ni ukweli.
Unajua speaker bana.
Mr. Speaker, next time Mr.
And shame on you.
Speaker, next time utakuwa kwa nini kwa hizi kamera usikuwe na excitement mingi ati udhalilisha.
Huyu amalize ni
Hiyo ni hii kitu inaitwa tribal prejudice. Hiyo ni mbaya zaidi.
Very, very true.
Lakini hapo unakuja ati juu umepata excitement ya kamera ati watu wa Mount Kenya whether walikuwa katika Azimio ama Kenya Kwanza, they have their right kuweka kura mahali walikuwa wanahitaji.
Mr. Speaker, who is the speaker here?
Mimi
I'm the speaker now.
With due respect, with due respect, Mr.
A minute, yes.
Speaker, with the articulation of the member on the floor.
Just come along, come along.
Number one, Speaker is perpetual. Number two, Speaker is sui motu.
Haelewi hiyo perpetual bwana.
Speaker has got anything to say on the floor.
Bali mpunguzie unamuongezea.
Be corrected, Speaker never said mchele. Speaker said talked about the church. And it's true, the president anawapelekea church. Be corrected and be guided.
Yes, continue, continue.
Lakini nataka kuambia hivi.
Ah, yeah, Kisungu, Kisungu.
Nataka kusema hivi.
I'm the speaker now. I'm not now. This man
President akisimama ama mtu yeyote anataka kuchaguliwa, anakuja na kitu inaitwa manifesto. Watu wanabuy manifesto ama wanakataa.
In order.
What ile kitu ilifanya watu wa Mount Kenya wakachagua William Samoei Ruto,
Ni sera.
sera yake ya uongo, Wakikuyu wakaingizwa box.
Sasa nani wajinga?
Na hii kitu
Order, order, order.
I'm 100%
Umeongea dakika ngapi Omosh?
watu wa Mount Kenya they will repeat the same mistake again.
Lakini imepita 8. Oh.
Oh, the speaker.
Na hiyo ndio kitu ya muhimu. Na hiyo ndio kitu ya muhimu.
Ameongea nini?
So
Ama nini nimemwambia hapa nyuma?
Hawezi pia Kalonzo hawa.
Wakenya nataka kumwambia hivi,
Anataka kuongea.
hatuwezi fanya mistake mara ya pili.
Kwenda inda kwenda inda
Lazima tu correct hii kitu ya leadership Kenya, na tutakuwa na Wakenya wengine.
Uchukuangi pesa kidogo hivyo.
Tutaongea lugha moja kama Wakenya, kama watu wa Mount Kenya,
pesa kidogo hapa jamani, mkora
Yaani mkono.
kwa sababu tumeona ile ujinga inakuwa.
Jaburu
Omosha amesema hapa vizuri sana,
Ulienda huko.
Jaburu ampigie simu.
akienda side nyingine William Samoei Ruto maendeleo kwetu, maombi tumetenga, sijui nini.
Mwana nikiongea utatoka hapa saa hii na uko nyuma yangu. Wewe umekuja hapa saa hii.
Hakuna kitu William Samoei Ruto hivi ashaikuja hapa ashaifanya Mount Kenya ambayo ni tangible, tunaweza sema.
Chafua jina ya rais bwana.
Alikuja pale kwetu akafungua tapu ya maji.
Well,
Jina ya rais.
Wacha Evans nimalizie, nitakupea chance.
I'm the speaker now.
Huu ndio wa mwisho.
What makes us bitter is we voted overwhelmingly
Women.
Mbona
kwa hii serikali ya William Samoei Ruto tukiwa
yako inatoka
na matumaini ya uongo.
Yangu.
kamera
Ati jamaa anakuja kanisa, Mwathani agocwo,
Amen.
setting ama ni kamera yenyewe?
sijui tufanye nini hii, sijui nini,
Kamera. Hii ni new model.
Nyinyi ni wajanja, kumbe wajanja iliisha.
ule mwenda wazimu. Hatutairudia mistake kama ya tulifanya 2022.
Sasa mmekubali Raila ako mwendo wa simu.
Believe you me. So nataka kusema hivi, the issue is not about Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na four aspirants na tulikuwa na other options apart from Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Umeenda?
Hata tulikuwa na Mkikuyu mwingine anaitwa Mwaure. I wish hata tungeenda na huyo mtu.
Ngoje.
Ile kitu inatuma zaidi, William Samoei Ruto alikuja katika, nataka niambie hata watu wa ODM mjichunge sana.
Hakuna ujinga.
Huyu jamaa ni sumu ya nyoka, na hiyo ODM yenu the same walifanya Jubilee yetu. Sasa hatuna chama ambayo strong. Na mimi naambia Rigathi Gachagua hivi, 2027, safari ya 2027 tukienda pamoja na Wakenya wengine without diversion, hii kitu tutaifanya kama Wakenya, si kama kabila ati Mkikuyu, Mkamba, sijui nini. Tutaifanya, si hakuna mambo ya mlima tena, sijui Nyanza, tutaifanya kama Wakenya wazalendo, kwa sababu saa hii sisi tumebeba burden ya William Samoei Ruto as if sisi ni Wakalenjin, ati hii serikali ni Wakikuyu waliweka hapo.
Memba alienda. Wapi nimpee pesa eti?
William Samoei Ruto, no.
Wewe subiri speaker bwana.
William Samoei Ruto,
Umesahau
Bwana.
William Samoei Ruto amechaguliwa katika pembe zote za Kenya,
Hakuna kitu kama hiyo eh.
kila mahali.
Wacha porojo sasa, hiyo ni porojo.
Order, order, I'm the speaker.
Ah.
Ukienda Western alipata kura huko.
Homa Bay alitoka no hiyo.
Ukienda Coast the same Baba does. The same Baba does. Hata kama aliiba tuende na hii uongo yao.
Aliiba kitu yenye ilikuwa, ambia ya aliiba kitu yenye ilikuwa.
Tuseme hivi. William Samoei Ruto, Mandela alipata kura hata kama si mingi, wakati wa Uhuru kuna mahali tulikuwa tunapata ana kura.
Lakini huyu tapeli kila kona ya Kenya.
Oh, sasa tapeli.
Huyu tapeli kila kona ya Kenya. Mimi nashangaa sana.
Katapeli nani?
Ati hadi Kisumu. Ati hadi Kisumu mwali Uhuru Kenyatta hakuwa anapata hata kura ifike 20,000. Huyu jamaa alikuwa anapata basket yake imejaa. It is high time. Sisi tumebeba hiyo burden kama watu wa Mount Kenya, specifically wa Kikuyu. Ati nikisimama hata hapo kwa microphone, nyinyi ndio mliweka serikali. Ati hii uongo yote ya Ruto ni sisi.
Ni nyinyi. Sisi ni wajanja, si you wajanja.
Yes. Tuliweka percentage kwa basket yake. Lakini mistake kama hii kuwairudia tena, I'm assuring every Kenyan, sisi hatutawairudia. Chama yetu ya Jubilee saa hii ilikuwa ICU, saa hii iko City Mortuary. 2027 hii chama itakuwa imezama. Na watu wangu wa Nyanza, ukabila ni mbaya.
Nyinyi ndio mko na ukabila.
Ukabila ni mbaya. Na watu wetu wa Mount Kenya wasema kama Wakikuyu wanaweza shikana ama watu wa Mount Kenya washikana na watu wa Lake Region.
Wewe ni mtu wa nini? Ah.
No.
Order. I'm the speaker. Yeah, I'm the speaker.
Mimi nasema hivi.
Let's continue.
Wakati wa revolution ama process ya Kenya. Hebu angalia wakati wa independence, Jaramogi hadi Kenyatta. Ati hadi Jaramogi na step down. Nataka Jomo Kenyatta atoke. Hiyo kitu ilienda wapi wa Kenya wenzetu?
Kitambo sasa hivi haiwezekani.
Wakati wa constitution, Mwai Kibaki, Raila Amolo Odinga, tupige yes. Huyu William Ruto alikuwa anapiga hii kitu. Hata kama mimi ni mjinga, niwaulize hivi. William Ruto as the president ako na capability gani ya kuendeleza devolution ama constitution ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaipinga? So tuseme hivi, tusikuwe wajinga kama Wakenya.
Time.
Tusikuwe wajinga kama Wakenya. Moshi, nipe time tu. Hata mimi niongezee time, mnaongezeanga.
Nimekuongeza dakika 5.
Hata sisi tukue.
Omosh. Sasa hakuna DCI, mmeamua mnaenda mpaka saa 2.
Nasema hivi.
Kwanza I'm the speaker now.
Nasema hivi.
Oh, kidogo kidogo kidogo.
Kwa serikali siku hizi.
I'm the speaker. Mimi ndo speaker. Speaker ndiye alikuwa kabla uendelee, abu omba huu msamaha.
No.
Ah, omba msamaha.
Mimi siwezi omba msamaha mtu ako na madharau na kejeli.
Hiyo ilipita. Nasema nini?
Mtu ako na madharau na kejeli. Mtu ako na madharau na kejeli. Mtu
Njeri.
Nasema hivi nikimalizia. Not sasa hiyo shenzi,
Ah, hiyo ni nini
Hiyo ndio
hiyo
unaongea?
kabila. Bwana, time, time, time.
shenzi, hiyo shenzi,
Unaongea nini?
Time.
hiyo shenzi, huyu mtu kama
Huyo sio Mkenya, ni Mganda.
We, endelea na acha feelings.
huyu.
Endelea na topic yako
No.
Huyo ni Mganda.
ulikuwa.
Nasema hivi.
Wewe.
Kwani iko nini?
Picha yako
We nani weko
Alafu most time.
Bana ukiwa wacha bana
Ajoni.
jibu macho.
ngati.
Lor gino bwana.
Masaje chalga nade.
Maliza na
Proceed.
Nasema hivi.
Lor gino bwana ama ilok.
Continue.
Sasa sisi wenyewe tulipeleka shingo yetu pale.
Bring kamu we gigo te.
William Ruto tunataka huyu.
Ita William Ruto president.
Watu wa Nyandarua they had even their gut kuambia Uhuru Kenyatta ati sisi hatukuli barabara. Sasa the same people wanalia hata kushinda zaidi kushinda Wakenya wengine.
Kesho usirudi hapa.
Sasa nasema hivi nikimalizia, kama wewe ni Mkenya mzalendo, chukua kura, na kama wewe uko na akili timamu, make sure umementor wengine wawili.
Huyu pia anataka yake.
Umoja. Wacha tufanye hivi juu ya time, wacha tuendelee.
Ah, time bado.
Asante.